CJ Peter 254 tena ndani ya nyumba, na hapa hivyo niko na moshi ndani ya jikoni manze, labda ijitambulishe kabla iwake, alafu tuchome mahindi. Action.
Ah, mi naitwa KG Wise, your comical SPR, your number one comedy. Eh, hiyo ingine wachana nayo.
Sasa tuachane naye kwa nini bro?
Yeah.
So we mwenyewe umesema we ni
Mi ni comedian, yani in short.
oh, comedian. Unajua nimekaa nikakuona TikTok nikaona unafanya vitu za ajabu ajabu na nikaona ni vizuri angalau pia watu wangu pia waweze kukufahamu, kwa sababu najua tuko kwa industry kama jamii moja, niweze kukujulisha kwa brother wangu na masista. Labda ni nini ilikuinspire ndio ukaweza kujua uko na talanta na ukaamua kufanya hii kazi?
Ah, problems. Problems. Shida ndio inafanyanga ujinotice, especially comedians. Problems ndio zinafanyanga ujinotice, you know who you are. Yeah, shida tu.
Na labda ulianza lini industry unajua?
Industry mi nilianza back then while I was 7 years. Mi nilikuwa na acting Junction Juniors.
Oh, Junction Junior.
Ile yenye ilikuwanga Citizen.
Ehe, nimeiona na ule jamaa alikuwa anapiga mangoma ngoma pale. Nimeikumbuka kabisa.
So nilikuwa na acting ya hapo, then nika give up. Ah, siku give up. Nikaanza kuwa mjinga shule, so nikaamua nikae kae kwanza nianze nikae kae. Nikafanya class 8 kuingia form 1, kufika form 2 nikaanza tena si official. Ndio nikaanza hivyo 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 hivyo, nikakutana na watu kadhaa, ndio nikakutana hadi na wewe kwa hii field, yeah. So ndio nimekuwa tu serious juzi sasa.
Oh. So we unaona, by the way nikuulize swali, labda talanta na masomo gani ndio iko juu zaidi kuliko kwa industry ama kwa dunia? Talanta na masomo.
For now mi kitu yenye naweza sema tu talanta bana. Mimi hadi mtoi wangu nikipata mtoi sahi, atu mtoi akuwe fala shule, hiyo itakuwa issue kwangu. Unaona?
Kwa nini labda unaweza waambia watazamaji, unajua?
Naelewa, naelewa. Naelewa. Mimi nikiwa na mtoi na nione nikaa ati ako fala shule, siwezi mblame, unaelewa? Nitaangalia kitu anaweza fanya best. Na siwezi mwachisha shule, ataendelea tu kuwa fala kwa hiyo shule, but hii kitu anaifanya best nitaiperfectisha hadi I make something out of it. Juu sisi tumelalia sati, tulipata madi, tukapata manini, but hakuna place wanaitishanga hizo sati, unaona? Ni camera tu action.
Boom. So manzee na mtazamaji wangu nakwambia ukiwa na talanta kama huna masomo, kwa sababu unajua Mungu kama alikuumba hakukuweka kwa hii dunia kuhangaika kama alikupea passion. So lazima uitumie na lazima uionyeshe mahali penye panastahili, ama vipi? So unaweza kuwa umenyimwa masomo lakini ukapewa kipaji. Kwa hivyo kitumie na kitakufikisha mbali. So labda kwa maono yako 2027 20 unaweza kuwa umepanga vipi labda
2020 Kama tutakuwa hai 2027, unajua the internet never forgets.
kama tutakuwa hai?
Unaelewa? Hadi itaonwa 100 years to come. Tukisha kufa watoto wetu wakufa, unaelewa? The internet will never forget. So hiyo 2027 Mungu akinieka hai, nitakuwa na my own mansion yenye nitakuwa nimejenga na hii comedy.
Wow. Manze, hongera sana, hongera sana. Tukimalizia malizia pale basi utuambie tovuti zako pale kwa Instagram, wapi wapi unapatikana vipi, alafu ndio tukue tunafanya kazi, unajua tusaidiane kama mandugu. Yaani kama sije mimi niko naimba gospel, nafanya comedy, nafanya kila kitu, lakini lazima pia ni angalie wenzangu ambao pia wanazuru ama wanakuja. Sipagui. Ya, tuambie.
Social media Instagram KJWise_254, Facebook KJWise TV, YouTube KJWise 254, KJWise. Alafu niko na pia couple channel inaitwa The Broke Family, mi na demu wangu. Yeah, so yeah, ni hivyo tu for now. Yeah.
Hapo venye mmesikia kwa Broke Family, umesema?
The Broke Family.
The Broke Family, yani watu wamesota.
Tumesota.
So mfike pale mfanye ile kitu, mpigishe hiyo kengele, mfinye notification zote zikuwe zinaingia ingia, muone mitambo zinafanya, manze na mtu support. Mnasema hatuomoki, ni nyinyi ndio mnafanya tusiomoke. Like hiyo kitu, share na utuone kama hatutaomoka. CJ Peter 254.
Golden Black, Reti.